Wadhamini tupite mbele. Wadhamini kila mmoja ashike kipande chake cha keki. Ndio, asante. Baba, mahali rangi zilipokutana kamata. Rangi zilipokutana ndio. Ehe, mama kwa utulivu kifuani kwa baba, wanakula kwa upendo. Wow. Wow. Makofi na vigelegele. Somo limeeleweka. Asante sana Dori Muheba. Safari inakwenda kwa wazazi wa bwana harusi. Matroni tafadhali mkabidhi bwana harusi, atampeleka mke wake. Patroni, have a rest, wewe tulia tu. Mpe Efraimu, anakwenda na mke wake nyumbani kwao. Ukifika beba mwenyewe. Kaka Efraimu, hiyo ni ya kwako, beba tu mwenyewe. Ukifika unamkabidhi, anawapa wazazi. Studio, twende tupeleke, twende kwa step, usimwache nyuma, usimwache nyuma tafadhali. Wanafamilia wamekwisha kusimama. Asante wazazi wangu, hili ni chaguo langu. Asanteni kwa kumkubali. Mkabidhi sasa bibi harusi. Bibi harusi naye anawaambia asante wazaa chema, asante kwa kunipa baraka hii ya mtumishi wazazi wangu. Ninawashukuru kwa moyo wa dhati. Naomba mpokee kidogo kilichoandaliwa. Makofi kwao na vigelegele. Asante, tupate mikono ya baraka, tupate mikono ya baraka. Asante, asante. Safari inakwenda kwa wazazi wa bibi harusi. Wazazi wa bibi harusi tusimame. Matroni mkabidhi bibi harusi ampeleke mumewe nyumbani kwao. Wanafamilia wa bibi harusi tusimame. Wazazi kwa kuja. Asanteni wazazi wangu. Ndiye mama nitakayemtii siku zote. Wewe bibi mume wako, karibu mume wako, karibu mume wako. Anakabidhi sasa kwa wazazi, wanashukuru, wanapokea kwa pamoja. Baba na mama, makofi kwao na vigelegele. Asante. Safari inahamia kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, naomba tusimame. Watumishi wa Mungu, watumishi tusimame kupokea zawadi. Tusimame kupokea zawadi. Yeye. Asanteni wazazi wa kiroho kwa kutuombea. Tunaomba msiache kutukumbuka katika sala zenu. Wanakabidhi kwa pamoja. Makofi na vigelegele kwa watumishi. Wanapokea mikono ya baraka. Karibu Mshenga, karibu kwa Mshenga. Mshenga tusimame. Twende kwa Mshenga. Makofi na vigelegele kwa baba na mama Mshenga. Naomba niite babu na bibi waje kuchukua keki mahali hapa. Baba na bibi karibuni. Karibu babu na bibi tupokee zawadi ya keki. Karibu tupokee hapa. Wajiandae mama wakubwa na wadogo na waume zao. Karibu babu wote na mimi. Nakumbuka.
Kabisa babu. Karibuni kina babu na bibi. Asanteni kwa kuja. Naomba mpokee zawadi ya keki, maneno kutoka kwa bwana harusi na bibi harusi. Makofi na vigelegele kwao. Karibuni mama wadogo na wakubwa na waume zenu. Mama wadogo na wakubwa na waume zenu.
Wema wa Mungu, wema wako Mungu, wema wa Mungu, wema wako Baba, wema wako Mungu, wema wa Mungu, wema wako Baba, wema wa Mungu,
Zungukeni basi. Safi. Safi. Asanteni sana kwa kuja. Naomba mpokee kidogo tulichokiandaa. Tupokee tafadhali. Makofi mengi na vigelegele kwao. Asante sana. Kamati ya maandalizi, mwenyekiti kamati ya maandalizi na wanakamati.
Shetani na mama mkwe wake wanalia,
Wanakamati ya maandalizi, karibu tupokee zawadi ya keki.
Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Walijua nitakufa, hawakujua nina Mungu. Walijua nitakufa, mimi nasonga mbele. Walitaka nife kwa ajali, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa magonjwa, lakini hawakujua.
Asanteni wanakamati wote kwa kujitoa muda huu. Wengine tunapita nyuma, tupite nyuma. Asanteni kwa kila kitu. Tunaomba viongozi wapokee sasa. Viongozi wapokee. Makofi na vigelegele kwao. Kamati safi. Hongereni sana. Asante, mnaweza kwenda. Pambaji, naomba chombo cha zawadi. DJ Kamatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa zawadi. Taratibu wa zawadi itaanza familia ya bwana harusi. Wanapoanza wazazi, ninaomba na wanafamilia wote wanaoambatana na wazazi, baba wakubwa wadogo, mama wakubwa wadogo, mashangazi, mabinamu, makaka, madada, mababu na bibi, wote naomba tuwe kwenye cheni moja ya mstari tukitanguliwa na wazazi na zawadi zetu zote. Baada ya familia hiyo watafuata familia ya bibi harusi. Wapo wachache watakuja kutoa zawadi yao, wataambatana na watumishi wa Mungu na wanafamilia wote walio kwa mkono huu. Baada ya hapo, kama kuna vikundi, Mr. Simoni naomba usimame, utaniandikia vikundi tafadhali. Vikundi vyote vya zawadi kwa maharusi na zawadi kwa wazazi, naomba tuje tuandike kwa Mr. Simoni, yuko hapa. Asante sana. DJ, wazazi wanapojiandaa, tunaomba mziki tuendelee kucheza na maharusi. DJ Kamatia, naomba nisisitize kwenye kuandika zawadi za vikundi. Nimeandika kama una kikundi kwa ajili ya wazazi ufike uandike kwa Mr. Simoni. Kaka pita hapa ukuone. Kama una kikundi kwa ajili ya maharusi, tafadhali tuje tuandike hapa mara moja, ili tukianza tuende kwa spidi. Na kama kuna vikundi vya kina mama, vema viongozi wa vikundi wekeni logistic vizuri, mgawane kabisa mafungu hayo, tuende na wakati. Wageni wetu wanatamani kuona hadi mwisho, lakini inategemea na ushapu wetu. Asante. Tunapoendelea kuandika, nilete kwaya ya vijana. Njoni hapa tafadhali.
Shikilia kidogo, kwaya tunasimama hapo hapo kidogo, alafu tunaendelea. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kijana wangu Ephraim na Meluthi, mimi na mama yenu tunawazawadia shilingi 350,000.
Asante. Makofi mengi. Sawa, pale kwenye kikapu sasa baba, turudi pale. Moja hiyo 100,000, 200,000, 300,000 na 50. Makofi mengi na vigelegele kwao. Asante. Asante, na bahasha iko hapo ya kutunzia. Mungu awabariki sana. Karibu mdogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana FM. Naiona kuna baba wakubwa, baba wadogo, ndugu zako wamekuchangia shilingi 129,000. Mungu kabisa.
Haiwezi kufika laki hata na 50, 29 haisaundi vizuri.
Itafika mimi wa kwetu.
Basi hapa hapa baba wakubwa na wadogo 21,000 tu. Nafika 150,000. Twende kazi DJ hapo mbele 21 tu. Ndio 5,000. 5,000 tayari, 15 tayari. Bado 6,000. 25 tayari. Bado na nyingine inakuja pale 27. Makofi mengi kwa baba wakubwa na asante sana, tunawashukuru kina baba. DJ wapeleke kina baba. Asanteni. Karibu wanaokuja, wanafamilia wengine wanakuja, tunyanyue hatua. Asante. Kwani si mnaendelea kucheza kwaya ya vijana, mnaenda kukaa nyinyi wazee? Asanteni. Karibu DJ Kamasia, msemaji. Karibu babu.
Bwana Yesu asifiwe.
Tusogee mama wadogo na wakubwa, tusogee. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Mimi kama babu mtu namzawadia bati mbili kijana wangu ajenge hata kibanda chake, pamoja na cheki hii, aende mahali popote pale afungue.
Ndio. Ndio. Amina. Asante sana. Ndio. Sawa, cheki. Cheki. Zingatia neno cheki. Huyu ni mwalimu mstaafu, kwa hiyo usiwe na wasiwasi na cheki. Asante babu. Asante kwa bati, tupite tuweke pale DJ wa kamata DJ. Karibu babu. Twende twende tupeleke pale mbele.
La pili yake,
Ndio.
Ephraim, na kuomba endapo ukienda kule urudi, njoo uchukue ng'ombe moja na haidi ng'ombe moja kwa Ephraim. Bibi, njoo nyumbani mjukuu wangu, siku ya kuja nje na Ephraim, alafu acha hii nimetanguliza tu. Asante. Dume ya kulima dume.
Asante, naomba niwalete wazazi wa bibi harusi zawadi kwa maharusi. Sawa. Toeni zawadi alafu tutafuata. Wazazi wa bibi harusi, wale wote baada ya wazazi wa bibi harusi tukitoa zawadi tupunge mkono, siwashike tena maharusi mkono, isipokuwa wazazi tu. Karibu baba, karibuni wazazi. Asante, kamata DJ, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado tuna zawadi kwa tumeandaa kule kwetu. Kwa hiyo hapa tutatoa kidogo na kwa tutaendelea kutoa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watupokee kwa kile tulichonacho kwa sasa hivi.
Asante, yeye wasindikize. Wadogo wadogo na mama wadogo na wakubwa, karibuni. Wale wa nyuma wasogee.
Dogo, zawadi zije kwenye kikapu hapa. Tuweke zawadi hapa kwenye kikapu. Wana kikundi wengine tupite nyuma. Piteni kwa nyuma kule. DJ kamatia. DJ kamatia. Wamama wenzangu, alo alo alo. Alo alo. Tunaokuja kusindikiza tunapita nyuma ya kule ili anavyosema mwenye hela na wenye hela zenu mnaonekana kule. Tusimame kule nyuma. Karibu msemaji. Kamata maiki. Wajiandae madada. Tuwasogee. Kamata DJ. Karibu msemaji. Tulisema ziwe zinahesabiwa kule nje. Wewe ukija tu hapa unajua una kiwango gani. Zinazoongezeka zinajulikana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya kubwa.
Nawapenda.
Amina.
Napenda kumzawadia mtoto wangu 100,000.
Amina.
Najua sherehe ina mambo mengi, pengine kuna madeni hatujui, lakini Mungu asimame katikati, itawasaidia.
Makofi. Ndio. Sawa. Mtumishi wa Mungu adaiwi. Amina. Amina.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Wanapokea kiwango hicho. Madada tuje, madada tuje. Wajiandae jumuiya. Zawadi kutoka jumuiya ya hospitali. Wanasema lazima brother. Mzungumzaji maiki iko hapa. Asante sana. Tumishi Efrata. Ndio. Aha. Papa Zinga.
Shalom kaka. Kwanza kabisa nimependa mimi na mdogo wangu tukuzawadie godoro, lakini kabla ya hapo napenda nizungumze maneno machache. Kaka, nakuomba mtunze sana wifi yangu jinsi alivyo hivi, naomba mtunze abaki vile, yani labda aongezeke, ila hapana, unaelewa. Cha pili, hii zawadi naona ni ndogo sana, lakini naomba nikupatie au nikuahidi, ukitoka Mwanza kwenye safari yako nakupa mtaji wa 250,000 baada ya kutoka Mwanza. Amina.
Amina. Unamwahidi nini juu ya visa vya mawifi wifi yako? Mwambie.
Kwanza
Mwambie.
wifi,
Ndio. Wifi huyu katoa 250,000 na godoro, hana shida. Mimi nimemuona macho ya roho.
mimi sina shida.
Amina.
Cha kwanza nakuomba mtunze sana kakangu.
Pale sasa.
Kakangu ni mpole, ni mtaratibu, hawezi kuongea, yani ni mtu anayeongea maneno machache sana.
Angeenda. Wewe ungepata hiyo chombo. Makofi na vigelegele kwa madada. Asante sana. Asante sana wifi, umepata mawifi wenye upendo. Tusaidieni kulibeba tupeleke pale ya Mshenga kashatoa. Karibu jumuiya ya hospitali. Karibu wanajumuiya wajiandae wadogo wa bwana harusi. Nakaza. Nakaza mwendo nifike mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jumuiya ya hospitali tunamtolea mtoto wetu shilingi 27,000.
Ndio. Asante, Mungu awabariki. Ifike 30 jamani. 27 hata kanisani sada. Usiweke kwanza mama wisi. Wa mama 3000 tu ifike 30. 27 isome vizuri. Njooni wadogo wa mama wanavyonitafutia 3500, hiyo imeshapatikana. Bado 2500. Mnarudia tu pochi inaruhusiwa. Kakaangu Joshua nilimuona amkomboe wifi hapa. Ndio. Karibuni madogo.
Bado 2500 tu. Karibuni wadogo, anzeni kutembea. DJ walete. Nyewe mama 2500 wote mnaacha atoe mtu mmoja. Uchumi umeyumba eti. Sio sisi ulomchagua Yesu. Kamati tunza kapu la mama tujiandae. Tunza kapu la mama tuje. Asante wadogo zake wa faida. Kapu la mama tunza. DJ kamatia. Kapu la mama tunza, naomba mje. Wanapokuja kapu la mama nyuma iwepo kamati ya maandalizi, alafu tutakuja wageni waalikwa ili wanakamati waende kwenye majukumu. Walete kina mama na kapu la tunza. Anatupenda Yesu, atupenda, anatupenda. Kina mama twende, kina mama twende. Anakuja mama na jeshi la kina mama. Kina mama tupite nyuma ya maharusi, tupite nyuma ya maharusi. Wamekuja na malazi safi. Turudi kina mama, tuje huku chini, wenzetu waenee. Asante DJ Kamatia. Karibu mama msemaji.
Ukumbi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Nawapenda wote.
amina,
Hapa namtolea kijana wangu tunza ya wamama walionitunza kwa ajili ya zawadi ya kijana wangu Efraimu taslimu shilingi 300,000
amina. Makofi
pamoja na shuka.
300,000 pamoja na shuka, makofi kwake. Asante, Mungu akubariki sana. Mama anatoa DJ. Amina, amina. Naomba niwalete wanakamati ya maandalizi wakati wageni waalikwa wote tunajiandaa. Kamati ya maandalizi, zawadi kwa maharusi, karibuni. Kamati ya maandalizi, zawadi kwa maharusi. Kamati ya maandalizi wanakuja, viongozi wabaki mbele, wengine nyuma. Mdhamini pita hapo. Asante DJ Kamatia. Wageni waalikwa mbele yetu ni kamati ya maandalizi. Efraimu na mke wako watazameni sana hao watu. Licha wa kujitoa kwa mali, waliacha muda wao wakafanya waliofanya, lakini zaidi waliwaombea. Ndio maana jambo limekwenda kama lilivyokuwa. Kamati hii imeshughulika na mpambaji wa ukumbi Mama Rebeka. Alipo mpambaji wa ukumbi asimame tafadhali, atupungie mkono. Kazi ya kamati pamoja na changamoto ya upepo, lakini wamepambana. Kamati hii imeshughulika na mama wa keki, Mama Wile, mahali ulipo, bigi hapo kwake, keki nzuri, muonekano, ladha tamu. Mungu akubariki sana. Lakini kamati hii imemleta DJ Matata kabisa kutoka Elishadai Music. DJs wote punga mkono, na mbele yenu yuko mama mtata kabisa Mnyalu OG. Mungu anibariki sana, kilo zisipungue. Asanteni kwa kuniombea. Lakini pia mambo ya Katalin, kipo kikundi cha Ebeneza, tutasikia vitunguu saumu. Mwenyekiti, karibu useme na wanajumuiya.
Bwana Yesu asifiwe. Sifa.
Jamani, iliyoko hapa mbele ndiyo kamati tendaji iliyoandaa sherehe ya Efraimu. Najua tulikuwa wengi, tulikuwa tuna kamati zingine ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinatusaidia kutushika huku na huku ili tuweze kukamilisha jambo hili. Si jambo jepesi useme labda mwenyekiti peke yako ndio ulifanye. Tunakuwa na kamati ndogo ndogo, zipo kamati 19 nazo zimetusaidia kila kamati katika kipengele chake, na zimegusa kadri Mungu alivyoziongoza na ndizo zimefanikisha sherehe hii. Mimi hapa ninaongea ndio mwenyekiti wa sherehe Mr. Ruben Gerson Kiusilo. Karibu katibu.
Wanasherehe, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nakusanya michango ambayo mlikuwa mnaleta ili kufanikisha shughuli hii. Kwa hiyo niwashukuru wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine ili kufanikisha sherehe hii. Lakini kamati inawapongeza maharusi hawa wapya, naendelea kuwaombea na Mungu awatunze, aibariki ndoa yao. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati tuna zawadi ndogo tu, ishara ya upendo ambayo ina thamani ya shilingi 180,000. Naomba wapokee na Mungu awabariki.
Asante.
Asante sana, makofi tena kwa wanakamati. Mungu awabariki, msife moyo. Wanaomba tena mtu mwenye shughuli yao, wapo kwa ajili yetu tuweze kuwatumia. Asanteni studio, wapeleke tafadhali, wapeleke DJ wanakamati. Tunaenda. Asante sana DJ Kamatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wa unyenyekevu kabisa sasa ni waombe wageni wote waalikwa kwa ajili ya familia hii mpya, kijana wetu mpendwa, mpole, mnyenyekevu, mcha Mungu, mtumishi wa Mungu Efraimu pamoja na mke wake, anawaalika kwa ajili ya kuja kumuunga mkono na kumpa pongezi kwa hii shughuli kubwa ambayo leo amehitimisha. Niwakaribishe kwa zawadi zenu, na pale mtakapotoa Mungu ataweza kujaza mara elfu. Studio, niletee wageni waalikwa zawadi. Kameramani, wapite wapi, watoke wapi? Hapa hapa baba, hapa hapa, hapa hapa. Unaweka ulicho nacho hapo, unapunga mkono. Mkija mnacheza mtanibariki zaidi, itakuwa sijawalazimisha. Na mkija mnatembea najitathmini. Asanteni. Ukitoa unapita hivi. Nzuri sana, asante. Asanteni kina baba, asante kina mama. Baba la baba. Si mcheze wageni waalikwa, mziki huu si mmechangia wenyewe. Mama Hilda, si ucheze kidogo. Na waelewa hii kikundi inayokuja eh? Asanteni. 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 Asanteni wageni waalikwa.
Zawadi karibuni. Tunaongozwa na Martin Jesus kama sio Kaptogoni. Martin Jesus, naomba niletee vijana wote huko. Pokeeni kidogo tu. Ishi hapa kwa moyo wa upendo. Asante. Tukae nyuma yao tupate picha ya pamoja. Watoto wa udhamini. Ongeza. Asante sana DJ Volunteer. Niwaalike wanafamilia wanaotaka kuwashika mkono. Hello, hello. Wanafamilia wanaotaka kuwashika mkono wazazi hawa studio, nilete upande wa familia tafadhali.
Yesu, Yesu njoo.
Karibuni kina baba. Karibuni kina baba.
Yesu, Yesu njoo. Runarara
Kina baba huko wapi?
Anyamatwe gwirana.
Kina baba twendeni.
Takukwari.
Kina baba twendeni.
Anyamino gwirana. Agogono gwirana.
Unaota wapi Omela Onyango?
Takukwari. Bantu bakose gwirana. Kwari Manunda Yesu.
Kina baba na Misimbazi. Wapi mwenye sanzobo chini? Mama Shilinde. Asante sana mama. Kina baba oye, mkuu wa mkoa safi. Wapi Mr. Samuel Makala we? Sawa.
Simanju Yesu, Simanju Yesu, Rundakukwari.
Sima.
Tanzania kukwirana, Ulaya no kukwirana.
Asante sana DJ Matias. Nilizani una mahali pa kuweka blausi na kibwaya, ningetunza kwa uaminifu tu. Kina mama safi. Studio niletee kina mama kwa ajili ya mama wenzao. Kina mama tulete sabuni ya kuosha vyombo. Wale kina mama wote tulioko ndani huko, karibuni kwa mama mtumishi. Kina mama karibuni kwa mama mwenzetu. Chochote ulicho. Njooni tupige vumbi, tumsaidie sabuni ya kuosha vyombo, ya kununua chelewa ya ufagio. Karibuni kina mama, na Mungu atubariki sana zaidi ya sana.
Jamani mambo,
Mambo mambo kwa Yesu, raha raha Yesu, safi safi kwa Yesu.
jamani raha, jamani safi, jamani shwari,
Karibuni kina mama.
jamani mambo,
Mambo mambo kwa Yesu, mambo mambo kwa Yesu.
jamani mambo,
Kina mama safi, Wa Simba na Yanga tunamaliza. Nyuma yao pale tukapata. Asante kaka yangu Manyika. Asante baba yangu Lazaro. Asante fundi. Tuna watu Yanga, tuna watu wana watu kaitaka tena. Wananchi tuna watu. Na mstaafu na kaimu wapi kaka Manyika? Fungua wale tu. Wapi Msimbazi? Safi. Safi. Hawana roho mbaya. Akujua anasema shinda. Wataka nimeshinda. Wapi baba na mama? Mwana Yanga kindakindaki baba Msimini. Yanga hii inaifungaje? Asante mkuu wa mkoa. Anakuja na baba mwana Yanga. Anakuja baba mwana Yanga. Unafungaje? Unafungaje? Asante sana. Asante. Ujue kitendo tu cha babu kuwa Yanga tumeshashinda. Mama kanga mbili, njoo uhesabu dadangu. Na kuamini duniani na mbinguni hakuna tatizo. Wana Simba mpo? Wana Simba mpo? Hapa yani sauti za tumboni. Wana Simba wale ambao wanasema makombe mmechukua ya kutosha, ni walete. Walete sasa wana Simba. Mbona maiki Mnyaturu umetuma mbojo? Maiki inakataa. Wakiongozwa na mkuu wa jimbo na mwinjilisti Kitandu. Walete wana Simba. Wanasimama. Nini? Ngoja kwanza. Wewe mama unajitolea hela, wewe mpe baba akushikie. Mnakuja kutupa mauzauza. Walete DJ wana Simba. Toka zamani hao. Ana nini? Akikikiki. Ngoja kwanza DJ kamatia. Wewe mtoto timu gani? Yanga. Nitakushangaa. Yanga hizi hapa za kwetu. Sema wasiseme nimekuokota. Wapi?
Yanga.
Twende kaka, kwa heshima zako na taazima, hizi hapa za Yanga. Nashangaa Simba anapigaje uzi mkali namna hii? Walete wana Simba. Wapi? Ana nini? Ehe. Asante dada yangu. Njoo, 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 njoo. Wana Simba wameogopa. Wana Simba. Uko Msimbazi. Alo, DJ kamatia. Kweli huwa tunakubali kushindwa, ila sio kwa 5-0. Si ilikuwa 5-1. Si mje hata hiyo moja basi jamani. Kweli iwe sifuri kabisa? Hapana ise. Walete wana Simba. Ehe. Mama Milanto ni mwana Simba, njoo tu dadangu. Njoo muokoe mama mtumishi. Ehe. Afadhali baba yetu. Ehehe. Hapo Rangi ya Simba. Nyama. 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 Nyama.
Anapiga mwingi mnyama, mnyama ni mwingi mnyama.
Nyama.
Sema unamjua Simba wa kimataifa mnyama, mnyama nguvu moja mnyama, anatupeperusha mnyama, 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 wa vikombe vingi mnyama.
We dada umekuja kumwongezea mama hela? Aha, za Simba zitahesabiwa na Mama Wile. Mama Wile njoo chukua. Na kuamini kabisa huwezi kufanya jambo lolote. Kuna mtoto wa ndoa hapa, kabla sijamkaribisha mwenye utaratibu wa chakula. Karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama watoto simama. Njoo. DJ mlete, DJ mlete mama.
Ninafuta maneno yenu, ninafuta.
Vigelegele mbona sioni jamani? Bado, bado. Martini. Kuna DJ, nipe mzigo mlete Martini kidogo. Mdogo wangu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio mama watoto.
Sawa.
Baba na mama. Hawa ndio wazazi wangu wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawazawadia mbuzi mmoja baada ya sherehe hii. Hata kesho nitawaletea mbuzi mmoja jike.
Sawa.
Asanteni sana. Kamba hii hapa tunakuja kuichukua, tutamfunga mbuzi.
Nako.
Asanteni sana.
Aha. DJ ngoja DJ.
Simama mdogo wangu. Mdogo wangu yuko wapi? Simama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Simama Efraim, sawa.
Mdogo wangu, baada ya zoezi hili kesho asubuhi na zawadi ndogo 50,000 nitamzalia mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namaliza MC, karibu.
Amina, asante sana. Kaka Martin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana na wadogo zangu labda naweza kanunga mkono, karibu sana.
Kweli kweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni kakangu, nitamchangia 30,000.
Ndio. Amen. Kwa hiyo zawadi inakuwa mbuzi na 30,000, tuelewe hapo.
Mbuzi 30,000.
Aha, sawa sawa.
Asante.
Asante sana. Wanaenda. Yesu ametenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa utaratibu wa chakula utakuwa kama ufuatao. Wataza wa maharusi wetu wa siku ya leo wakishafika hapo kwenye buffet namba 1 hii iliyopo mkono wangu wa kulia, watachukua chakula hapo na kurudi. Baada ya hapo watafuatiwa na watumishi.
Pambaji wa ukumbi na kuomba.
Baada ya watumishi ni kana kwamba watasimama wazazi wa bwana harusi, nao wataambatana na watumishi kwenda hiyo meza namba 1.
Pambaji wa ukumbi.
Waliofuata kukatia huu mstari hapa watakuwa wanasimama, wanapita mkono wangu wa kushoto, wanaelekea ile buffet iliyoko nyuma. Utaratibu ni mzuri sana, mtasimamishwa kwa mstari kama mlivyojipanga.
Amina.
Kinachofuata, watoto wote waliopo ndani ya ukumbi, nadhani kuna utaratibu mzuri tu uliowekwa ndani ya fensi kule. Kwa hiyo waende kule, wahudumu wapo na watawahudumia bila shida yoyote.
Amina.
Sherehe safi.
Safi.
Karibuni kwenye sherehe.
Amina. Si unipe mic yangu mwenyekiti, au kazi nishamaliza? Ah, kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana mwenyekiti.
Kisimamia jambo lazima liende linavyotakiwa. Hongera pia kwa mke wako, sidhani unajua atakupiga kofi. Utaratibu wa chakula. Huyo ndio baba anabembeleza hata kama hakujui. Aha. Asante sana. Binafsi nipende kuwashukuru sana wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana. Asanteni kwa kuniamini. Asanteni kwa kunipa ugali wa kila siku. Karibuni Simba na Yanga. Tutoe matokeo alafu tuende kwenye chakula. First in, first out. Karibu mama Kanga mbili, sema neno. Mary Kiunyu nakuomba. Aha.
Amina.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Onje.
Wa kwanza ni wa kwanza tu.
Aha.
Yanga safi.
Moja kwa moja
Tumepata shilingi 50,000 kesh.
50 cash. Yaani tumegawa nusu kilo. Kaka Sifaidi anajua habari ya nusu kilo. Karibu mama Simba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Simba tumepata 44,600.
Asante sana. Wana Yanga jioni bwana. Wana Yanga we. Wana Yanga we. Nani kesho mwe na kiasi. Asanteni sana. Naomba sasa, nimeambiwa kuna zawadi ya mkuu wa jimbo. Baba leta kiti. Baba karibu upate zawadi. Karibu mkuu wa jimbo. Wamekukumbuka Simba, mambo yalivyokuwa mabaya nikamwambia msimwache hivi. Asante, karibu baba yangu. Karibu DJ, niletee mkuu wa jimbo apate. Tena. Wamekuja wazazi na wale wanaomuunga mkuu wa jimbo mkono. Baba kaa. Kaa tu, kaa kwa nia njema kaa. Ninawaalika wageni wote waalikwa. Karibuni tumshike mkuu wa jimbo mkono. Karibu DJ, tupeleke tafadhali.
Nina baba yangu asiyeshindwa, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
DJ. Wageni karibuni.
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara asiyeshindwa.
Wageni waalikwa twendeni. Simba.
Nina baba yangu asiyeshindwa, baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yanga. Hongera baba yangu.
Yesu ni baba
Karibuni. Karibuni. Safi. Huyu ni mtumishi wetu kabisa.
asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Ete tu. Haulazimishwi, ni hiari yako.
Asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Asanteni. Asanteni. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Usiondoke bado wanakuja. Usiondoke sana. Asanteni sana. Asante sana. Nakuja, ngoja baba, ngoja ngoja. Haya baba, anakuja mtumishi. Mungu akubariki sana. Asante sana. Amina. DJ, sikubali. Kwa kweli huwezi kunijaribu kiasi hicho. Kama ni magoti nitapiga. Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila siku na keki, leo anaenda na sabuni kidogo, si ndio? Nikulete mwenye nyumba neno la shukrani ili tuende kwenye chakula. Karibu na familia. DJ walete. Cheza bwana mtumishi. Mama cheza. Asante DJ, kamati ya karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, moyo wangu una furaha nyingi sana, na furaha nyingi mno. Kama ungeweza kupasua hivi sasa, ungeona furaha ile. Lakini niseme kwamba ninawashukuru sana watu kutoka mashariki, kaskazini, magharibi na kusini. Nawashukuru sana kwa kuja katika familia hii. Mwondokapo mahali hapa, Bwana awafunike, Bwana awatunze, alinde nyumba zenu, alinde maisha yenu, uwepo wa Mungu usiondoke katika maisha yenu.
Amina. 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 Amina.
Hao watangulia wanaosafiri na miguu, Mungu awalinde.
Amina. Amina.
Watakaopanda baiskeli, Mungu awafunike.
Amina.
Wakaopanda magari na vyombo vingine vya moto, Bwana awatunze na kuwalinda tangu sasa na hata milele.
Amina. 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 Asante. Asante sana, warudishe.